Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana hapa Mwana IBM Channel, mahali tunapokuwa tunaangalia na kujifunza mambo kadha wa kadha, kwa sababu hapa ndipo tunapokuwa na maarifa kichwani, sio taarifa. Tatizo la watu wengi wamejaza taarifa kichwani na wala sio maarifa. Kwa hiyo nakuaga hapa nikijibu maswali baadhi ya Biblia ambayo watu huwa wanayauliza. Sasa swali mojawapo ambalo hapa nitakuwa nalijibu ni lilikuwa linauliza hivi: je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba? Hilo ni A, lakini B yake, je, Christmas ipo kiimani na kibiblia? Sasa hili ni swali ambalo tunajua tuko kwenye msimu wa sikukuu ya kuelekea Christmas, na katika huu msimu wa sikukuu ya kuelekea Christmas, sasa watu wataka kujua, je, Yesu kweli alizaliwa tarehe 25 Disemba? Na hili swala limekaaje kaaje? Sasa ninaomba nianze kujibu hapa. Kwanza tuweze kujua nini chanzo cha sikukuu ya Christmas tarehe 25. Ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25? Na je, hii sikukuu ya Christmas ilianzaje anzaje? Ndio tunataka tuanze kujua au kujulia kuanzia hapa. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa Biblia, Wakristo wengi wanaamini kuwa Yesu Kristo alizaliwa lakini sio tarehe 25. Na hii ikiwa ni pamoja, maana Biblia haikutaja tarehe ambayo Yesu Kristo amezaliwa. Yaani Biblia kama Biblia ukiisoma haitaji tarehe exactly ambayo Yesu Kristo alikuwa amezaliwa. Kwa hiyo wala wanafunzi wa Yesu hawakuwahi kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu. Na tunapoichunguza zaidi sana tarehe 25, tunakuja kugundua kuwa ilikuwa ni sikukuu inayoadhimishwa na wapagani wa Babeli kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Tarehe 25 ilikuwa ni sikukuu iliyokuwa inaadhimishwa au walikuwa wanaadhimisha wapagani wa Babeli wakisherehekea kuzaliwa kwa Mungu jua ambaye au Mungu, mwana wa Mungu jua aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Biblia inatoa historia au maelezo juu ya jambo hilo na kufanya sherehe ambayo mfalme wa wapagani aliitumia katika kufungua baadhi ya wafungwa katika nchi ya Babeli. Kwa mfano, unaona ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 52 mstari wa 35, ndipo mahali pekee tarehe 25 Disemba inapoonekana katika Biblia. Hiki ni kitabu cha Yeremia 52 31. Inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 87 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kwa hiyo tunagundua ilikuwa ni siku ambayo unakumbuka, ilikuwa ni siku ambayo mfalme wa Babeli alikuwa anaitumia kutoa wafungwa au kuacha huru wafungwa. Ni kama mfano katika nchi ya Tanzania hapa kwetu unaona kuna zile siku labda za uhuru au hivyo, unakuta kunakuwa na msamaha wa rais kwa wafungwa kadhaa ambao wanakuwa. Kwa hiyo hii ni siku tarehe 25 Disemba ilikuwa ni siku ambayo mfalme wa Babeli alikuwa anaitumia kwa ajili ya kufungua wafungwa, kuwatoa wafungwa gerezani, na ndio tunaiona hapa hii siku ya tarehe 25. Na kama hiyo haitoshi, Nabii Yeremia huyu sasa, maana Yeremia ndo ameandika hizi habari za Disemba 25, yani kibiblia. Hapa nimeanza kibiblia. Nabii Yeremia ndo aliandika hizi hiyo siku. Na huyu Nabii Yeremia aliishi miaka mingi sana kabla ya Yesu Kristo kuzaliwa. Kwa unaona kumbe hii tarehe 25 Disemba au sikukuu ya Krismasi ilikuwepo hata kabla ya Yesu kuzaliwa, kabla hajazaliwa. Na kwa maelezo ya kitabu cha Nabii Yeremia anatupa maelezo kuwa kumbe hii Krismasi ilikuwa ni ya Babeli, ambayo historia ya Babeli kufanya ibada ya jua, na ilikuwa ni siku nyingi sana sana sana. Sasa Nikupe hapa historia kidogo, kuwa wengi tunamfahamu mfalme alikuwa anaitwa Nimrod. Nimrod ni mtoto wa Hamu, mjukuu wa Nuhu, Nimrod. Lakini Nimrod alikuwa ni mfalme wa Babeli. Na huyu Nimrod alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana. Kumbuke ndiye aliyekuwa ana conduct ujenzi wa mnara wa Babeli. Ile Babeli, mnara ule wa Babeli ule ambao tunausomaga ule, wakati mwingine tunaimbaga nyimbo mnara wa Babeli lazima uanguke. Kwa hiyo Nimrod ndiye aliyekuwa anajenga huu mnara. Na Nimrod alikuwa na mke, alikuwa na malikia. Kulikuwa na malikia ambaye alikuwa ni mke wa Nimrod, alikuwa anaitwa Semiramis. Na Semiramis huyu alikuwa ni mke wa Nimrod. Na Nimrod akafa. Alipokufa akaacha huyu mjane, na alipoacha huyu mjane Semiramis, huyu mjane alichepuka. Na baada ya kuchepuka huyu mjane akapata mimba, na baada ya kupata mimba watu wakaanza kujiuliza kuwa je, amepataje ujauzito wakati mume wake amekwisha kufariki? Sasa huyu Semiramis, huyu malkia, akatunga uongo. Na huu uongo alioutunga, akatunga uongo kuwa hii mimba mimi sio ya mtu, hii mimba ni ya Mungu jua. Yaani Mungu jua alikuja akalala na mimi nikaconceive, ndio maana nimekuwa na hii mimba. Sasa kwa sababu Babeli walikuwa ni watu wanaabudu sana mambo ya mizimu mizimu, wao wakamwamini moja kwa moja huyu nani, huyu Semiramis, kuwa ile mimba ni mimba ambayo ni Mungu jua. Kwa hiyo sasa kwa sababu wakajua kama Mungu jua, kwa sababu kumbuke walikuwa wanaabudu jua kipindi hicho, na kitu kimoja labda ambacho watu hawakielewi, kwa wakati ule hiyo Babeli, wakati wa huyu Nimrod, wakati amekufa, waliaminishwa kuwa Nimrod yuko ili jua likiwaka ndio Nimrod anawaangalia kutokea kule, ni mfalme wao waliyekuwa wanampenda sana. Kwa hiyo wakaaminishwa hivyo kuwa alikuwa ni Mungu, amini huyo mfalme wao Nimrod alikuwa anawaangalia kwa namna hiyo. Kwa sababu sasa hiyo ndio imeaminika hivyo, na hawa watu wakaamini kuwa kweli Mungu jua amekuja amelala na huyu mwanamke. Kwa hiyo wakasema kama huyu Mungu jua amelala na huyu mwanamke, yani hii sasa yamkini huyu mwanamke pia na yeye ni Mungu pia vile vile. Sasa akaja akazaliwa mtoto tarehe 25 ya Disemba aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Huyu Tamuzi sasa ambaye ndio mtoto wa Semiramis na Mungu jua, ambaye wao wanasema hivyo kuwa yani kwa sababu walidanganywa hivyo, kwa akazaliwa huyo mtoto na hivyo na ikawa namna hiyo. Kwa hiyo wakaanza kusherehekea sikukuu hiyo tarehe 25 Disemba kwa kumsherekea yule Mungu mwana sasa ambaye ni nani? Ni Tamuzi. Kwa pale na wao wakaanzisha Utatu Mtakatifu kuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mama na huyu Mungu mwana ambaye ni Tamuzi, ambaye Tamuzi huyu sasa ndio ikawa hiyo inasherehekewa hiyo siku ya tarehe 25. Sasa sikukuu hii ya jua iliingiaje katika Ukristo? Ndio swali la msingi la kujiuliza hapa. Sikukuu ya jua iliingiaje katika Ukristo? Kwa sababu tunakumbuka kuwa Biblia haina maelezo yoyote juu ya Wakristo kusherehekea Christmas. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye historia ya kanisa ambavyo tunaweza tukasoma vitabu ambavyo vikatuthibitishia kuwa hili lilikuwaje kuwaje. Tunakumbuka kuwa baada ya Yesu Kristo kufufuka na kupaa kwenda mbinguni, mitume walipata misukosuko mikubwa sana, hawa mitume waliokuwa wa Yesu, juu ya kupeleka injili katika mataifa yaliyokuwa na desturi za kipagani. Hawa mitume hawa, moja ya desturi za ibada kinzani, desturi ya ibada za kipagani ilikuwa ni dola au dola ya Kirumi. Mojawapo, kwa sababu mitume walipata changamoto kweli katika kupeleka hii injili katika mataifa ambayo yalikuwa yana practice zile tamaduni au zile ibada za kipagani. Kwa mojawapo ya taifa au mojawapo ya dola ilikuwa ni dola ya Kirumi au Roman Empire, ndio hii ilikuwa na nini. Kwa hiyo kwa wasomi wazuri wa historia wanakumbuka kuwa kwanza, historia ya anguko ya dola ya Kirumi na historia ya kanisa chini ya mitume wa Yesu ni wazi wanafahamu vita vilivyokuwepo kati ya dini ya kipagani ya Rumi na dini ya Kikristo ambayo ilisababisha mitume na Wakristo wengi baadaye wateswe na kuuawa. Na mitume hawa Wakristo wengi wa mwanzo waliteswa na kuuawa na dola ya Kirumi, dola ya Kirumi kwa ajili ya kupinga ibada zile au desturi Ibada zile za kipagani kuingizwa katika dini ya Mungu wa mbinguni. Kwa hawa mitume wakajikuta wako kwenye shida kubwa. Na japo kwenye manake tunaona hilo jambo namna ambavyo ilivyokuwa na mtu ambaye au niseme mpinzani mkubwa akiwemo Arius. Walikuwepo pia wapinzani wengine pia ambao wao hawa pia hata Wayahudi pia na wao walipinga pia hata juu ya ujio wa Ukristo. Sasa hapa tutaenda kumwangalia mwamba mmoja anayefahamika kama Constantine the Great, ambaye aliingia kuongoza Roma au Roman Empire kipindi ambacho kulikuwa na matatizo mengi sana ya kivita, kiuchumi, kisiasa na kijamii. Na jina lake kamili alifahamika kama Flavius Constantinus. Na baba yake alikuwa ni mmoja ya wanajeshi maarufu sana katika serikali ya Roma. Kwa asili mama yake alikuwa ni Mgiriki aliyefahamika kama Helena, na yeye alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka wa 272 katika ukanda ama pwani ya Mediterranean. Kwa sasa inafahamika kama Serbia, nchi ya Serbia. Na huyu mwamba aliongoza kama emperor wa Roma baada ya kifo cha baba yake mzazi kutoka mwaka wa 306 mpaka umauti unamkuta mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka wa 337. Na alikuwa ni mmoja ya kiongozi aliyefanya makubwa mpaka kufikia hatua ya kujenga jiji kubwa sana ambalo alilipa jina la Constantinople, ambapo kama wengi wamewahi kusikia. Kwa hiyo kwa majina yake kamili alitambulika kama Flavius Valerius Constantinus. Wazazi wake walikuwa wapagani na yeye pia dini yake ilikuwa ni dini ya kipagani, na alikuwa anaamini kwenye dini ile ya zamani, alikuwa anaamini pia katika miungu ya kale pia ya Kirumi. Kwa nyakati hizo alikuwa ni muabudu jua. Huyu Constantine the Great alikuwa ni muabudu jua. Kumbuke tumeongea ile historia kama tulivyotangulia kutoka mwanzo kuwa hii ilikuwa iko kule kwa ile nini zile tamaduni za Babeli. Sasa hii ni Roman Empire. Nitakuja kuelezea vizuri how kama inatoka kule Babeli afu nakuja huku kwenye Rumi, hiyo nitakuja kuielezea vizuri zaidi. Lakini tangu akiwa mdogo mpaka mwaka wa 312 ni pale alipoamua kwenye kuhamia kile kwenye kitu kinachoitwa Ukristo au Christianity. Alipoamua kuhamia kwenye Ukristo, ambapo kwa nyakati hizo ilitambulika kama dini mpya hapo Roma, hii Christianity. Yaani alikuwa kutoka kwenye upagani alafu akaja huku mpaka kahamia huku kuwa kwenye nini? Kwenye Ukristo au Christianity. Akahamia huyu Amini Constantine the Great ambaye alikuwa ni kiongozi wa Roman Empire. Kwa japo historia inasema ya kwamba katika muda wa miaka 65 muda mwingi aliishi kama mpagani mpaka pale alipokuja kubatizwa rasmi na Papa Silvester wa kwanza mwaka wa 312, na akaitisha mkutano mkubwa sana sana sana, mikutano mingi, na kufanya Ukristo kuwa dini mpya ya serikali kuu ya Roma, na mikutano mingi ilifuata baada ya muda wa miaka 500 katika kuimarisha Ukristo na kufanya Ukristo kuwa dini kuu ya ulimwengu, iwe kwa jasho ama kwa damu. Sasa kulingana na mambo yake yote ya kipagani, pamoja na kuwa na michepuko kibao, pamoja na kufanya mauaji mengi huyu Constantine the Great, lakini kwa kanisa Katoliki baadaye walikuja wakamjengea sanamu kubwa sana na kumuita na Saint Constantine ya Mtakatifu Constantine. Ndio maana unaona kuna shule za Saint Constantine, kuna hospitali za Saint Constantine, kuna vyuo vya Saint Constantine. Ni huyu mwamba hapa, na huyu mwamba ndio muasisi wa Ukristo ulimwenguni na anaheshimika mno, na pia anahusika pakubwa sana katika kuanzishwa kwa sikukuu nyingi sana sana za kipagani na kuziingiza katika Ukristo, ambazo hizi wengi ndizo tunazozisherehekea sikukuu nyingi nyingi. Kumbuke Roman kule Empire hiyo Roman au dola ya Kirumi, kulikuwa na sikukuu kama hizi za nini, Halloween. Halloween ni tarehe 31 mwezi wa 11 wao wanasherehekea. Huwa wanaamini wazungu wote huwa wanaamini kuwa wafu huwa wanashuka hiyo siku katika kuongea na ndugu zao. Ndio maana ukuta wanavaa mavinyago kama mashetani, mavinyago kama mapepo, hiyo Halloween Day, Halloween Day. Kwa hiyo hizi zote ni uanzilishi, ni huyu sasa hiyo Roman Empire, lakini chini ya Constantine the Great ambaye ndio huyu. Sasa baada ya miaka mingi kupita, karibia miaka 300, mfalme sasa huyu Constantine wa dola ya Kirumi aliyekuwa anaabudu jua aliamua kuwa Mkristo, na kama nilivyoeleza hapo mwanzo kuwa lakini hakutaka kuacha zile desturi zake zile za kipagani. Huyu Saint Constantine alikuwa ni mtu anayeabudu katika yani alikuwa ni mpagani tuseme, lakini hiyo miaka sasa, miaka 300 ya 300 huko alipoamua kuwa Mkristo hakuacha zile desturi zake za nini, desturi zile za zile ibada zao za kuabudu miungu. Kwa hiyo alichokifanya akaamuru sherehe za kuzaliwa Mungu mwana yule Tamuzi. Ukumbuke hiyo story nimekupa hapo juu hapo. Yule Tamuzi iendelee kusherehekewa, ila Wakristo waambiwe kuwa ni siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Ndio hapo ilipoanzia, manake ilihama. Aliyekuwa anasherehekewa alikuwa sio Yesu Kristo tarehe 25 Disemba. Aliyezaliwa tarehe 25 Disemba ni Tamuzi, mwana wa Mungu jua. Kwa hiyo katika kipindi hicho sasa ndicho kipindi ambacho tunaona mageuzi ya Rumi ikiwa katika mchakato wa kutafuta muafaka kati ya wapagani na Wakristo. Ndipo sasa hii kanisa la Rumi, Roman Catholic Church, ambayo kwa leo itaweza kusema lilianzishwa rasmi, Roman Catholic Church. Yani hii ilikuwa ni katika mchakato wa kutafuta muafaka kati ya wapagani na Wakristo, ndipo ambapo mchakato wa kanisa la Rumi ukaanzishwa, Roman Catholic Church ukaanzishwa, na ilianzishwa rasmi, na hii inaweza kusadikisha kutoka kwenye vitabu vya wenzetu walivyoviandika, hivi vitabu vya Waroma, vitabu vya kanisa la Rumi ambao walitunza kumbukumbu na ndio walihusika katika mabadiliko haya. Na baadhi ya vitabu hivi unaweza ukavisoma mwenyewe kama kitabu cha Bustani ya Katekista ukurasa wa 73, habari hizi wanaeleza. Lakini unaweza ukasoma kitabu kingine kinaitwa Zijue Barabara Sikukuu Noeli Pasaka, ukurasa wa 56, ndio inaelezea kwa namna hii. Kwa hiyo inakuwa iko namna hiyo. Kwa hiyo hii sikukuu sasa, kwa upande sasa mwingine, hii sikukuu kwa upande wa kanisa, historia inasema hivi: ilikuwa ni mwaka wa 336 AD ndipo kanisa lilipoamua kwamba badala ya kuwa na sikukuu ya kipagani mjini Roma inayojulikana kama Natalis Solis Invicti, Natalis, sorry, naomba nirudie, Natalis Solis Invicti au the birthday of the invincible and conquered sun, yani ule Tamuzi Mungu jua. Hapa wakaamua sasa kuwa hiyo tarehe 25 Disemba sasa tarehe hiyo iwe si kwa kuzaliwa jua, bali iadhimishwe kuzaliwa mwana wa Mungu. Sio, nafikiri umenielewa. Kwa upande wa kanisa wakaamua hii tarehe 25, upande wa kanisa la Roman Catholic Church wakaamua tarehe 25 badala ya kuadhimisha kuzaliwa kwa yule Mungu jua, huyo Tamuzi, matokeo yake tubadilishe hii tarehe 25 iwe ni siku ya kuzaliwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza kanisa lilikuwa linaendesha misa tu, lakini baadaye mtindo wa sherehe za kipagani zikashamiri zenye sura ambayo hadi leo zimeendelea. Maana kwa sababu ukiangalia hii tarehe 25 Disemba ndio siku ambayo watu wanafanya ufuska hujawahi kuona, ndio siku ambayo watu wanafanya ukahaba hujawahi kuona, ndio siku ambayo watu wanafanya mambo na vituko vya ajabu hujawahi kuona, ndio siku ambayo mikesha hii hata wanakuja tarehe 24 kuamkia 25, mikesha makanisani haina utulivu. Ndio siku ambayo watu wanafilisika hiyo siku ya tarehe 25 ndio siku ambayo umeona. Kwa nini? Kwa sababu imehama kutoka kwenye zile tamaduni za kipagani na kuhamia kwenye nini? Na kuhamia kwenye Ukristo. Kwa hiyo iko hivyo. Historia pia inaeleza kuwa katika kipindi hicho cha kuingiza mapokeo kanisani, wakati Rumi ya kipagani inageuka kuwa Rumi ya Kikristo kwa masharti ya wafalme kuingia na desturi za ibada zao zilizokuwa zinapingana na desturi za ibada au maagizo ya Mungu, vilizuka vita au zilizuka vita nyingine kati ya Wakristo waliosimamia ukweli wa Biblia na Wakristo wa Rumi. Wakristo wengi waliosimamia ukweli waliuawa na kuteswa chini ya uongozi wa kanisa la Rumi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nafikiri unanielewa, maana tumeanza kuangalia hapa. Kwanza historia tumeiona inavyotuambia. Kwanza kwenye Biblia hakuna tarehe ambayo inataja ambayo Yesu Kristo alizaliwa. Kwenye Biblia hakuna tarehe alizaliwa tarehe ngapi, haitaji Biblia. Lakini tarehe tunaiona kwenye kitabu cha Yeremia kule.
Na hii tarehe ilikuwa ni tarehe ambayo wafalme, kulingana na kitabu cha Yeremia 51 pale tuliposoma, ni kuwa wafalme, mfalme wa Babeli alikuwa anaitumia kuachilia wafungwa huru. Umeona, ndicho tulichokiangalia. Lakini hii nimekupa katika historia. Tulivyorudi kwenye historia tumegundua kuwa Semiramis aliyekuwa ni malikia wakati wa mfalme huyu mfalme wa Babeli Nimrod, wakati huo aliyekuwa ni nini? Aliyekuwa ni malikia. Ndio tumegundua kwa kumbe huyu hapa Semiramis ndio chanzo, kwa sababu hiyo tarehe 25 ndio Tamuzi Mungu jua au mwana wa Mungu jua alipokuwa amezaliwa. Sasa huko Afrika, ukiangalia Afrika wakati ule wa hii Afrika inaitwa Kemet au Misri zamani hizo, ilikuwa hii tarehe 25 inajulikana kama ni siku hatari sana ambayo mashetani huwa yanashuka duniani kwa ajili ya kuja kuua watu. Umeona? Na kwa ajili ya kuja kuua watu kwenye hizo tarehe 25. Kwa hiyo walikuwa wale watu wanatoa kafara ili mambo hayo yasitokee, na huku ilikuwa inajulikana kama ni siku hatari sana, na walikuwa wanavaa kama hivyo wanavyovaa Waarabu vile na kufunika vichwa, kwa sababu walikuwa wanaamini hiyo miungu si ni mashetani hayo yakishuka yanakata vichwa watu ambao ni watu wabaya. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo. Huku ilikuwa ni Afrika. Sasa Warumi walikuwa wanasherehekea Lupercalia. Lupercalia mpaka mwezi wa kwanza wanapompokea mungu mwingine. Lupercalia alikuwa ni mungu wa Warumi. Ndio maana ukuta Warumi walikuwa na miungu mingi. Hata hizi sayari unazoziona, si kuna sayari ya Venus, si kuna sayari ya Mars, si kuna sayari ya Saturn, sijui vitu vya namna hiyo, si kuna sayari ya hizo sayari zote ni miungu ile. Kwa Warumi ilikuwa ile ni miungu. Kwa hiyo walikuwa wanamsherehekea Lupercalia hiyo tarehe 25, amini mwezi wa 12. Kabla mwezi wa kwanza haujafika hawajapokea tena mungu mwingine. Walikuwa na miungu, wana kawaida hiyo ya hiyo miungu. Sasa kwa mfano, walikuwa wanaamini tarehe hizi za 25 ni tarehe ambazo mashetani yalikuwa yanakuja pale Rumi kwa ajili ya kuua watu. Kwa wao walikuwa wanatoa kafara ili zile kafara ziwasaidie wasiweze kufanyaje, wasiweze kuuawa na yale mashetani. Na baada ya kufanya hivyo, wakivuka salama hii kuanzia tarehe 25 mpaka inapokaribia tarehe 1 Januari. Januari ni Janus. Janus ni mungu, alikuwa ni mungu wa Warumi ambaye anajulikana kama mungu wa ulinzi na anga. Mungu wa ulinzi na anga, Janus. Ndio maana imetokana na neno Januari, imetokana na neno Janus. Kwa hiyo walikuwa wanamsherehekea. Kwa hiyo inapofika tarehe 1 ile wanapoingia kusherehekea mwaka mpya, maana yake wao kwao sio mwaka mpya, no, walikuwa wanamsherehekea mungu wa ulinzi na anga kwao ambaye alikuwa anaitwa Janus, ambayo ndio Januari. Sasa ndio hiyo walikuwa wanaingia hapo kwa ajili ya kwanza kusherehekea. Kwao walikuwa na mtindo wa ibada za namna hiyo. Kuna jamii nyingi sana walikuwa wanaamini hiyo kuwa wafu wanakuja kuwasalimia ndugu zao na hivyo na vitu vya namna hiyo. Ndio maana unaona ile kuna ile Halloween day. Ndio maana unaona wazungu wengine wanaweza wakawa ni Wakristo, lakini Halloween huwa wanaisherehekea. Kwa nini? Kwa sababu hawakukataa hiyo nini. Sasa tukumbuke kitu kimoja, dini zilipokuwa zimeanzishwa na kuingia kwenye serikali, hawakuacha zile tamaduni zao za ibada, zile ibada zile za kitamaduni hawakuacha, na wengi waliingia na tamaduni zao. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo wakati hapa ninamalizia. Kidogo nikupe mfano. Ukumbuke Wagiriki ndio waliandika Biblia yenye vitabu 95. Na Wagiriki walienda kukusanya hizi taarifa maeneo mbalimbali, hata Afrika kule Israeli, hiyo Mashariki ya Kati, walikusanya wakaja wameandika hiyo Biblia ya vitabu 95. Ambayo hii Biblia sasa Ukristo ulipokuwa unaingia Roma ndio walikuwa wanaitumia hii Biblia. Ukristo ulipokuwa unaingia Roma. Na walipoitumia hii Biblia au wakaendelea, wakaendelea, baadaye wa Roma hawa au hao Warumi wao walipoona kumbe mambo yameenda yameenda yameenda, wakaona sisi hatuna haja ya kutumia ile Biblia ya vitabu vingapi, 95, wacha tuandike. Umeona, hii Biblia tuichukue tuandike na vitu vingine tuongezee vya kwetu. Wakaweza kufanyaje? Wakaweza kufanya hivyo. Na wao Warumi wakaja na Biblia ya vitabu 78.
Walipokuja na Biblia ya vitabu 78, ukumbuke wakati huo kutokea kule kwenye wale Wagiriki, ukumbuke Wagiriki chini ya Alexander the Great alitawala dunia, ndio maana na wao wakapata huo ustaarabu huo wa hiyo Biblia mpaka wao wakaja. Sasa baada ya Alexander the Great kuondoka, akaja nani? Wakaja Warumi. Walipokuja Warumi hawa chini ya Kaisari, walipotawala na wao dunia, na wao wakasema no, hatuhitaji kutumia tena ile Biblia, tuandike. Ndo wakaja na hiyo Biblia ya vitabu 78. Na baada ya hiyo Biblia ya vitabu 78, ukumbuke Roman Empire imetawala dunia, na baada ya kutawala dunia hivyo na hivyo na hivyo, sasa ikatokea Uingereza chini ya King Henry. Yeye kwa sababu ukumbuke kipindi hicho dini na serikali vilikuwa viko sawa, na viongozi wa dini walikuwa na sei kubwa pia katika serikali. Kwa hiyo ikatokea kuwa huyu King Henry wa Uingereza mwaka wa 1588 naye akaona mambo ya kupangiwa pangiwa na viongozi wa dini, serikali mimi sitaki. Akataka kutenganisha, yani kujiondoa, kutenganisha kati ya dini pamoja na nini, yani serikali ikae kivyake na dini ikae kivyake, lakini serikali iwe na nguvu juu ya dini. Umeona? Kwa hiyo ilipofika huo mwaka hakufanikiwa mpaka amekufa. Huyo mwaka huyu King nani? King Henry hakufanikiwa. Ikaenda ikaenda mpaka alipokuja kuingia King James. Alipokuja kuingia King James mwaka wa 1611, King James alikuwa ni mbabe huyu bwana. Kwa hiyo alichoamua, akaamua kuwa sasa tunachokifanya hapa ni tunatakiwa tuachane na ule mpango kama ulivyokuwa wa King nani? King Henry. Kwa akasema sasa tunatakiwa kukifanya hapa na sisi inabidi sasa tuandike Biblia. Alafu tukiandika Biblia tutenganishe kati ya serikali pamoja na nini? Pamoja na kanisa. Kwa hiyo akaja King James akachukua scholars wakaanza kuandika Biblia, wao wakaja wakatoka na Biblia ya vitabu 66 ambayo maeneo mengi sana hiyo Biblia ndiyo inayotumika. Kwa nini? Kwa sababu Uingereza naye alitawala dunia. Kwa hiyo King James alivyokuja na hiyo akatoka na hiyo Biblia ya vitabu 66, na baada ya hapo wakatenganisha. Kwa kuna vitu alivyoongeza kwenye maandiko na kuna vitu vingine alivyopunguza. Mfano mojawapo, sintaongea vingi, mfano mojawapo ni kitabu cha Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema heshimuni kila mamlaka iliyowekwa, kwa sababu kila mamlaka imetoka wapi? Imetoka juu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapalilia uongozi wake, kwa sababu tangu mwanzo haikuwa hivyo kuwa eti dini iko chini ya serikali. No, yani dini na serikali vilikuwa pamoja. Viongozi wa kidini wana mamlaka vizuri kabisa kwenye nini? Kwenye serikali. Ndio maana unaona hata wana wa Israeli mara nyingi sana walikuwa wanaongozwa na viongozi ambao ni viongozi wa dini, serikali zile. Ndio maana kulikuwa na manabii wakati huo, na wale manabii wanawaongoza wale viongozi, na kiongozi atakayekataa kusikiliza manabii, huyu kiongozi taifa lilikuwa anaenda kulipoteza. Viongozi kama wakina Sedekia, mnakumbuka kwenye kitabu cha Yeremia, wasomaji wazuri wa Biblia. Kwa hiyo sasa hii yote ilikuwa ni watu wanajaribu kujiondoa kwenye mikono ya nini? Mikono ya Kirumi. Na Mwingereza ameandika Biblia kutafuta uhuru wa kisiasa. Ndio maana ilianzia kwa King nani? King Henry. Kutafuta uhuru ule wa kisiasa, yani hataki kuwa tena ni koloni la nini? Koloni la Mrumi. Kwa katika kujiondoa huko wakajikuta sasa na wao wamekuja kuandika Biblia ya vitabu 66 na kuanzisha kanisa linaloitwa Church of England ambayo kwa sasa ni Anglican. Nafikiri mmenipata vizuri zaidi. Lakini wakati huo kukatokea mtu mmoja Ujerumani, yeye akaja na sababu 99 za kujiondoa Roma kwa Waroma. Sababu 99 za kujiondoa kwa Warumi. Na sababu ya 99 ilikuwa ni kwa nini padri asioe, kwa nini kasisi asioe? Na sababu nyingine ikawa ni kwa nini mimi nikitenda dhambi niandike makosa yangu alafu niende nikalipie ile kadi kuwa hii ndio dhambi ni ndo akatokea huyu bwana mmoja Ujerumani anaitwa Martin Luther ambaye ni mwanzilishi wa kanisa la Lutheran. Lakini kwa wakati huo wote walikuwa wanajaribu kupinga walikuwa wanauawa, na mahali pekee palipokuwa salama pa kukimbilia ilikuwa ni Marekani. Kwa wakati wanaondoka wanakimbilia Marekani hawa watu, kule Marekani ndio wakaenda kuanzisha madhehebu mengine ambayo yako nini kinyume na nini? Kinyume na ule utawala wa Rumi, ile dola ya Kirumi. Kwa huko ndo tunapata madhehebu kama Mennonite, unapata madhehebu kama Baptisti, unapata madhehebu kama Pentecostal, unapata madhehebu kama Presbyterian na mengine na mengine. Lakini hawa Waingereza wanaitwa wa Protestant. Protestant ni neno lilotokana na neno protest, Kwa sababu wao waliprotesti kutokea kwenye dola ya Kirumi, ndio maana wakakataa ile Biblia ya vitabu 78, wakaandika hii ya vitabu 60 na ngapi? 66. Kwa hiyo mambo ni mambo ya msingi sana kujua. Lakini nikurudishe nyuma kidogo nikiwa namalizia hii pointi ya mwisho kabisa, kwa kuna Biblia ambayo ilikuwa na vitabu 85. Sasa kuna watu wakaona, mbona watu wanaendelea kuichakachua Biblia? Mbona wanaendelea kutoa maana? Kwa sababu kule huyu Mgiriki ameandika hiyo nini, hiyo Biblia ina vitabu 95. Kukaja nyingine ikatoka ya vitabu 90, ikaja hii ya vitabu 85. Sasa mbona wanaendelea kuchakachua Biblia? Hawa watu wakachukua hiyo Biblia wakakimbia. Na walivyokimbia wakakimbilia wapi? Urusi, Russia kule. Walipokimbia na hiyo wakaenda wakaanzisha kanisa kule, kanisa inaitwa Orthodox, ambalo lina papa tofauti na huyu papa wa Roman Catholic duniani. Wao kule wale ni wa Orthodox wale wao Biblia yao ina vitabu 85, lakini Biblia hii ambayo iko kwa Waroma, kwa Warumi ina vitabu 78, lakini Biblia ya Uingereza ambayo ndio iko huku Afrika sana ina vitabu 66. Kwa hiyo ndio unaweza ukajua hivyo, ndio maana tulikuwa tunaangalia, ndio maana nikasema lazima turudi kwenye historia tuweze kufanya nini, tuweze kuona. Kwa hiyo watu wengi katika kuondokana na zile tamaduni, kwa sababu Warumi waliingiza zile sikukuu za kipagani na desturi za kipagani kuingiza kwenye Ukristo na kuvivalisha pamoja. Kwa watu waliokuwa wanasoma maandiko wakawa sasa si tuondokane. Ndio maana pale Rumi sasa, ili kutenganisha sasa, ili kuondoa migogoro kati ya wale wapagani wa pale na Wakristo wa pale, wakaamua kuanzisha Roman Catholic Church, ambalo hili kanisa sasa ndio hawa wa kanisa wakasema sasa badala hii tarehe 25 ya kusherehekea huyu Mungu jua kulingana na maandiko, kwa sababu hatuna rekodi za Yesu alizaliwa tarehe ngapi, tunataka tubadilishe hii sikukuu, badala ya kusherehekea yule Mungu jua, si tunataka tumsherehekee nani? Tumsherehekee Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo historia ya je tarehe 25 kulingana na swali hapa lilokuwa limeulizwa kuwa je, Yesu alizaliwa tarehe 25, imeandikwa wapi? Na je, hii sikukuu ya tarehe 25 Disemba iko kimaandiko au iko kiimani au tunafanyaje fanyaje? Kwa hiyo hiyo ndiyo historia ambayo ni historia ya Disemba tarehe 25. Kwa hiyo unapoendelea kusherehekea uwe na maarifa kichwani na sio taarifa, kwa sababu wengi wana taarifa kichwani. Lakini tukumbuke kitu kimoja. Mtu mmoja yeye ni mpagani, alikuwa ananiambia, anasema unaona huyu Yesu hata hakuzaliwa. Kwa nini? Kwa sababu hata rekodi hazipo kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwa hiyo hizi ni stori za kutunga. Nikamwambia no, hiyo utakuwa unakosea. Nikamuuliza yeye, wewe babu wa babu yako unajua tarehe aliyozaliwa? Akasema sijui. Nikaambia je, inaondoa ukweli kuwa hakuzaliwa? Akasema hapana, alizaliwa. Sasa na sisi ndio hivyo, kwa sababu waandishi walioandika Biblia wao waliangalia zaidi matendo ya Yesu aliyoyatenda, wakasahau kuhusiana na mambo ya nini? Mambo ya birthday, kuwa huyu alizaliwa tarehe ngapi. Yaani nafikiri Yesu naye ilikuwa hapa kazi tu kama Magufuli. Maana naye Magufuli kwa yafika mahali wanamkumbusha mzee birthday yako, anaambia hebu piga kazi, acha hayo mambo mengine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Jesus is real. Yesu ni halisi na yupo, na alikuja akazaliwa, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni, akaita watumishi wake. Ingawa tarehe aliyozaliwa sio hii tarehe 25. Ndio maana baadhi ya madhehebu wanasema ikiwa huyu Mariamu alitokewa na malaika mwezi wa 6, alafu iweje Yesu azaliwe tarehe 10, naamini mwezi wa 12? Na maana alizaliwa ni premature huyu, au alizaliwa ni njiti huyu mtoto kama miezi 6 mtoto anazaliwa. Ndio maana wenzetu wengine huwa wao wanasherehekea mwezi wa 3. Whatever, lakini tunachojua what we know, Yesu alizaliwa, Jesus was born, ndicho tunachokijua. Kwa hiyo nikushukuru sana sana mwana IBM Channel, ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Asante sana.